Bila shaka basi, tunapozidi kwa pamoja asubuhi ya leo, namshukuru Mungu kwa wema wake, maana yeye ni Mungu mkuu. Kwa kiduchu tu niruhusu, tumekuwa tukiangazia neno hili kwenye himizo katika kitabu cha Kutoka, naam, tukiangazia kuhusiana na hadithi ambayo inamhusu Mose, na last time, which is yesterday, tuliweza kuangazia ujumbe huu, tukafika katika kitabu hiki tulikuwa nasoma mpaka mstari wa 16 na tumepata kujua mambo kadha wa kadha kumuhusu Musa, na tukafika mahali tukatambua kwamba kuna wakati alifika mahali akakataa, maana Mungu alimuumba akijua, na akafika mahali akakataa kwamba Mungu amtume, maana alifika mahali anasema hapana. Mungu anamwambia mimi ndio niliumba ulimwengu, mimi ndio mwenye uwezo wote, lakini naye akasema hapana, mtume mtu, kumaanisha kwamba alikuwa determined akijua kwamba si yeye. Wakati umefika mahali kitu umesha switch off, hata mtu afanye vipi, hakuna vile ambavyo unaweza ukabadilisha mawazo. Naam, kwa hivyo niruhusu tuendeleze kidogo. I thought tutakuwa namalizia hapo jana, lakini nikahisi Mungu akinipa jambo lingine ama neno lingine kwa ajili ya leo papo hapo tu. Na hivyo basi tusome katika kitabu hiki sura hii, karibu kwenye himizo pale popote pale ulipo. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Madou Mandala. Naam. Kwenye kitabu cha Kutoka sura yake ya 4 kuanzia mstari wa 10, niruhusu twende hadi mstari wa 13. Maandiko yanasema kwamba lakini Mose akamwambia Mwenyezi Mungu, ewe Bwana Mungu, mimi sina ufasaha wa kuongea tangu zamani, hata baada ya wewe kusema nami mtumishi wako. Ulimi wangu ni mzito. Na hapo Mwenyezi Mungu akamuuliza, ni nani aliyeumba kinywa cha mtu? Ni nani amfanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi, aone au awe kipofu? Je, si mimi Mwenyezi Mungu? Basi nenda, mimi nitakiongoza kinywa chako na kukufundisha cha kusema. Mstari wa 13. Lakini Mose akasema, e Bwana wangu, tafadhali na kusihi umtume mtu mwingine. Naam, Mose alikuwa amesisitiza tu pale kwamba Bwana mtume mtu mwingine, Bwana mimi sifai, sistahili. Kwa hivyo akawa anajiona kwamba hawezi lolote, akawa anajiona kwamba hastahili kivyovyote vile. Na napoangalia pale nikawa najiuliza, nataka tafakari tu pamoja nawe mpendwa msikilizaji, Mungu alipomuumba Mose, maana ukisoma Biblia inasema kwamba alitujua kabla tufanye tumboni mama zetu, na huyu Mungu kwa sababu alitujua wakati huo alitupangia. Nikisoma vizuri kwamba the last time I checked ni kwamba anajua mwisho kabla ya mwanzo. Ni Mungu ambaye anaelewa, anajua kila ambacho amekupangia. Nothing happens by surprise before God. Kwa hivyo napoangalia katika andiko hili napata kutambua kwamba Musa alipoumbwa, Mungu akimuumba Musa akiwa katika nyumba ya mfalme ama kule kwa Fero kule Egypt, Mungu alijua na alitaka Musa ajifunze mambo kadha wa kadha, na akimuumba alimuumba akijua kwamba mwishowe atakuja kuokoa wana wa Israeli, na ndiposa basi akazaliwa kule. Naam, na nikawa natambua kwamba katika maisha nothing just happens. Hakuna vitu vinafanyika tu by mistake. Wewe kufika mahali umemaliza form 4 alafu ndio umeenda kuishi na anko yako mwenye ako na duka, mwenye ako na supermarket, is not by mistake. Mwenye ako na chain of cars, matatu kwenye barabara na nini, kuna kitu ambacho Mungu anataka ujifunze. You never know, maybe in the end, baada ya kumaliza course yako, ukishaingia kwenye taaluma yako unaifanya vizuri, maybe your side hustle itakuwa ni hiyo biashara. You never know. Kuna kitu Mungu anataka kujifunza. Kwa hivyo ukifika mahali umeenda kuishi na anko fulani ambaye ni mfugaji, ako na ng'ombe, ako na mbuzi na kadhalika, usione kwamba it is just by coincidence. Kuna kitu Mungu anataka kujifunze pale. Umefika mahali unaishi na ndugu yako ambaye wanasumbuana na mke wake, wakati wanajiuliza mbona nimekuja kuishi kuna wanasumbuana. Mungu anataka kujifunze ndio this. Usipeleke hiyo tabia kwa ndoa yako ukioa. Kuna vitu ambavyo Mungu hujifunza. Nothing just happens. Mungu ana sababu. Kwa hivyo napoangalia pale Musa alizaliwa na Mungu alijua kwamba Musa atakuwa mtu wa kwenda kuokoa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa. Lakini mbona huyu Mungu akaacha Musa azaliwe? Maana ni yeye anayefanya mtu kuwa bubu au kuongea, anafanya mtu kuwa kiziwi au kusikia. Kwa hiyo basi kama Mungu anafanya hivyo, mbona basi akamfanya Musa kuwa hivyo? Is it by mistake? Is it something that Mungu hakutarajia, hakujua? Hapana. Mungu alijua kila kitu na aliruhusu iwe hivyo. Na nikawa natambua kitu kimoja kwamba Mungu mara nyingi tukiwa tuko sufficient wenyewe, mara nyingi tukiwa tuna ule uwezo wenyewe, twafika mahali tutafikiria kwamba ni kwa mawazo yetu, tutafikiria kwamba ni kwa masomo yetu, tutafikiria kwamba ni kwa kujipanga kwetu. Ujiulize kwa nini kuna testimony moja alikuwa anasema kwamba wakati alikuwa so prepared, amesave pesa, anajipanga kufanya kupata dada waoane, wafanye harusi, akapata kwamba wakati anao akapata mwingine ambaye ni joka.
Mchezo tu. Lakini wakati ambapo alikuwa amechukua loan, ameinvest, analipa loan, pesa, amefanya vitu, amefanya investment za kwake, kwa hivyo analipa loan, ndiye akapata a serious lady wa kuoa. Sasa najiuliza, wakati huu nahitaji mambo ya mahari, harusi na kadhalika, na ndio saa hizo niko kwa madeni, lakini wakati nilikuwa nimejipanga sikuwa nakutana na huyu. Mungu anaruhusu ndio upate kutambua kwamba si wewe, it is not all about you, it's about him. Kwa hivyo Musa, Mungu alikuwa anaonyesha, unapoangalia anasema kwamba nitaweka maneno kinywani mwako. Alikuwa anataka Musa atoke aende, na labda ilikuwa ni chance ya Musa, labda ndianze kuongea vizuri, labda ilikuwa ni chance maybe ya Musa ndio atumike na Mungu kile ambacho Mungu alimuumbia. Lakini Musa akasema hapana, hapana. Juzi tulijifunza kwamba kuna watu wamekataa kabisa mwito wa Mungu. Lakini ninapoangalia pale kwa leo, basi niruhusu kwa ajili ya muda, ni kwamba nikiangalia Musa vizuri, Musa alikataa, hakujua kwamba hicho ndio alikuwa ameumbiwa na anakataa. Hicho ndio Mungu alikuwa amekusudia kwa ajili yake na anakataa. Kwa hivyo kuna wengi wetu ambao tuko pale, mpendwa msikilizaji, nikiangalia Mungu alikuwa amefanya hivyo ili aweke maneno kinywani mwa Musa, ndio Musa asifike mahali aseme ni mimi nimeokoa, ili utukufu mrejee Mungu. Wakati mwingine Mungu anatuumba na upungufu fulani na hali fulani, maana ana uwezo wa kutengeneza kila kitu perfect in our life, lakini utapata familia nzuri, lakini kuna mtoto mmoja tu, mtoto mmoja sumbua, mtoto mmoja ndio unafika mahali wakati unapotaka kujisikia mimi ni mzazi nimejipanga, kuna kamtoto kamoja pale nyumbani kana kufanya unanyenyekea. Wakati unapofika mahali ujihisi kwamba mimi ndio kusema hapa, kuna mtu mmoja, kuna kitu kimoja tu. Hujaijiuliza kwamba unapata kuna mtu ambaye ako na familia nzuri nzuri, ukiangalia you admire them, lakini mtoto hawana. Wanapendana mme na mke, lakini mtoto hana. Haya, wanafika mahali ndio hawa wamebarikiwa na watoto matwins na nini, lakini ukiangalia pesa shida, chakula tu ni tatizo. Yaani unapata kuna kitu tu kanafika mahali kanakurejesha kwa Mungu, unajua kwamba utukufu ni kwa Mungu. Yote haya ni Mungu, nampa utukufu. Kwa sababu wakati mwingine kama wanadamu tunaweza pata kujaribiwa, tupate wakati everything is working in our lives, we feel like ni sisi tumejipanga, we start correcting others, tuambie kwamba nyinyi hamkujipanga, nyinyi eh. Unaanza kusema hivyo, unagundua kwamba it is not about you, it is about God. Kwa hiyo basi ukifika mahali utambue hivyo, it is about God, basi bila shaka mambo yatakuwa shwari. Lakini wakati ambapo hujatambua kwamba ni Mungu, Ndiposa basi Mungu wakati mwingine anaweka tu kitu kanalegea kidogo, kanalegea. Unapata mwingine ako tu sawa, familia yake iko sawa, lakini hey, ikifika ka season fulani, ka ugonjwa fulani kanamsumbua, unashindwa nini? Kanamrudisha kwa Mungu. Unashindwa naombea wengine wakipona, lakini mwenyewe uponi. Ni Mungu. Kupata watoto shida, usiku ili ulale dawa, la sivyo utali. Yani unapata kakitu tu. God has allowed it with a purpose, ili tufike mahali tujue kwamba it is all about God, si kuhusu sisi, ni Mungu ambaye amekusudia. Kwa hivyo tumrudishie sifa zote na utukufu. Kwa hivyo Musa aliumbwa hivyo ili arudishie sifa na utukufu, lakini akafika mahali akakataa katakata, kwa na kiburi mpaka Mungu, hiyo ndio ilimkasirisha. Wacha hata kukataa tu, hiyo ndio ilimkasirisha Mungu, because that was his purpose, ili aende na utukufu mrudie Mungu zaidi. Imagine, nilikuwa nakujuza majuzi, nikueleza majuzi kwamba kwa yule ambaye anajiunga nasi for the first time, kwamba kuna mwanadada mmoja ambaye yeye mwenyewe ni kigugumizi. Ukiongea naye you need to be very patient, with all due respect for such a people. Lakini akishika microphone kuanza kuimba, hutajua ni yeye. Anatoa sauti flu mpaka huwa najiuliza how. Sijaielewa mpaka wa leo. Lakini basi hayo yote ni kwa ajili ya kuleta utukufu kwa Mungu. Who knows? Maybe Musa angeenda kule akianza kuongea na Pharaoh, akuwe fluent tu na hakuna tatizo. Si Mungu ndiye ataweka maneno kinywani mwake, lakini akakataa. Kwa hivyo Mungu amekuumba vile amekuumba. Una upungufu ambao unao, kuna kitu ambacho unakosa maishani, labda huna mzazi, labda huna fedha, labda hujazaliwa kwa ile familia tajiri, labda, labda, labda. Kwa sababu anahitaji kupokea utukufu. Atatenda tu kile ambacho anahitaji kutenda, ile destiny yako utafikia tu, lakini utafikia baada ya kumrudishia sifa zote na utukufu. Kwa hivyo acha tumrudishie utukufu, maana yeye ni mweza wa yote. Ni Mungu ameruhusu hayo yafanyike maishani mwako ili basi akapate kunena kupitia kwako. Maana wakati ambapo tunaona tuko sawa, tumesoma, tuko na, ameruhusu labda ukose hata karo ya shule ili akanene through you. Ni asubuhi, ni ombi langu kwamba God, may you speak through me. Nena kunipitia, nena kupitia msikilizaji. Lakini itafanyika tu hivyo wakati ambapo kila kitu tumejiachilia kwake ili aweze kutenda sawia na makusudi yake. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Madomandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema na mruhusu tu anene kukupitia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom and God bless you. Bye bye.